Ni pamoja na kukua kiufahamu. Na katika somo hili nilisema hivi, Mungu mara zote anawatafuta watu wenye ufahamu ili aweze kuwatumia kwenye kazi yake. Narudia, Mungu mara zote anawatafuta watu wenye maarifa ili aweze kuwatumia kwenye kazi yake. Hawa watu wenye maarifa wanapatikanaje na wanatengenezwaje? Katika Zaburi 32 mstari wa 8 maandiko yanasema, nitakufundisha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutizama. Kumbuka ya kwamba Mungu anapotaka kumtumia mtu huwa anamuandaa. Narudia tena, niko taratibu sana kama mwalimu ambaye ana darasa la mchanganyiko. Mungu anapotaka kumtumia mtu huwa anatumia muda mrefu sana kumwandaa. Na wengi wanashindwa kufika kwenye viwango vya kutumiwa na Mungu vya juu kwa sababu hawamalizi fundisho, hawamalizi ile course. Ni kwa namna gani Mungu anapomwandaa mtu anamuingiza kwenye darasa la ufahamu. Na ndio maana tunasoma Paulo anaandika kwenye Waefeso, tulishaisoma wakati fulani, anasema nataka nimjue. Anatafuta kumjua Yesu, na kwenye Tenzi 92 anasema nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Huyu sio kwamba aliimba tu. Ili Mungu atutumie katika viwango anavyotaka, cha kwanza anachotaka ni kumjua yeye. Tunamjua yeye kuwa ni nani. Nilisema hivi, haya mambo ni ya msingi sana, ndio misingi ya wokovu na ya kusimama kwenye imani. Nini cha kujua? Umjue Yesu ni nani kwako, sio dini yako, sio mchungaji wako, sio nabii wako, wala si kitu kingine. Maana maandiko yanasema yeye ajisifuye ajisifu kwa kuwa amenijua mimi. Twende mbele zaidi kidogo. Maandiko yanasema hivi, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli na wa pekee, na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa uzima wa milele si kuimba pambio, si kuhubiri, ni zaidi ya hapo, ni kumjua Mungu ni nani na ni wa pekee. Halafu ukishamjua umjue na Yesu Kristo na aliyetumwa kwa ajili ya kumdhihirisha na kumtambulisha Mungu duniani. Hapo Biblia inasema ukishamjua, come on, anasema hey, Ukishamjua, anasema hivi kwenye Yohana, anasemaje Yohana? Aliyompokea. Kwa nini tunampokea Yesu? Tumemjua. Umepata elimu, umepata maarifa kwamba Yesu nikimpokea, anasema aliye naye mwana
Anao ushuhuda.
anao huo uzima.
Very good.
Asiye naye mwana hana uzima. Kwa kumjua Yesu ni kujua uzima wako.
Yes.
Come on. Kumjua Yesu ni kujua afya yako. Kumjua Yesu ni kujua tumaini lako, ni kujua umilele wako. Hapo umemjua. Nilisema na narudia tena, watu wakitaka kumjua Mungu wanamfahamu kupitia kwa Yesu Kristo. Ili watu wamjue Mungu, hakuna namna mwanadamu atamjua Mungu nje ya Yesu Kristo. Why? Kwa nini? Ndiye aliyemdhihirisha Mungu katikati ya wanadamu. Ndiye aliyemfunua Mungu ni nani kwetu, kwa wanadamu. Halafu Biblia inamtaja Yesu hivi kwamba yeye ndiye aliyepewa mamlaka yote ya kwamba wale wanaomjua wakampokea wakamkubali awape uzima wa milele. Kwa tunapewa uzima wa milele. Mungu habari ya uzima wa milele kampa nani?
Yes.
Yaani masuala ya kiuzima uzima kwa mwanadamu kapewa Yesu atupe.
Amen.
Masuala ya afya afya kapewa Yesu. Masuala ya utajiri kapewa yeye. Biblia inasema alifanyika maskini ili sisi tuwe matajiri. Kwa utajiri na hekima na maarifa ya Mungu yameachiliwa ndani ya Yesu Kristo.
Amen.
Biblia inasema na ndani yake vyote vilifanyika, pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Huyu ni wa muhimu kwako wewe mama, wewe baba, wewe kijana. Huna sababu ya kutafuta tafuta mambo mengine. The problem is, tatizo ni ile ya kwamba watu wanatafuta mambo ya Mungu kwa wanadamu ambao wanaishia njiani. Hawana umilele katika mwili. Kumjua. Wangapi wameshamjua? Tunamjua kwa kiwango kidogo sana. Ndio maana tuko kwenye madarasa haya, kwenye mafundisho haya, ili tumjue zaidi na zaidi. Na vile this is wonderful. Vile unavyoendelea kumjua, sema ehe, ndivyo anavyojifunua kwako. Narudia tena. Vile unavyomjua ndivyo anavyozidi kujifunua kwako. Mcheki mwenzako. Mwambie uko hivyo ulivyo.
Kwa hivyo leo
Mwambie tu hivyo hivyo, hata kama amenuna nuna, mwambie hapa ukinuna utacheka tu mwenyewe.
hivyo
Mwambie ndio kiwango chako cha kumjua.
ndio kiwango chako cha
Kuyumba yumba kwako kwenye imani ni kwa sababu ya viwango ulivyoachilia vya kumjua. Hii kali. Cheki mwenzako, mwambie inakuja gongo, rungu lenyewe ndio linakuja. Mwambie rungu linakuja. Mwambie sasa uvumilie tu, maana umejileta mwenyewe kwenye eneo la matengenezo. Hivi ukienda hospitalini unakataa sindano?
Unadungwa.
Kwani si ni mgonjwa? Mambo umekuja kupata maarifa, na maarifa mengine kwanza yanaondoa ya kwako ya zamani. Ndio upate mapya. Kiwango cha kumjua ndicho kiwango utakachokionyesha kwa vipaumbele vyako. Narudia na nitafafanua. Kiwango ambacho unamjua tutakitambuaje kwamba wewe unamjua? Na maandiko yanasema ajisifuye ajisifu kwa kuwa amenijua. Utajulikanaje unamjua? Cheki mwenzako, mwambie orodhesha vipaumbele vyako.
Wengine wana mavipaumbele hata hayasomeki, hayatajiki. Muulize, tukitaja vipaumbele vyako tunavifahamu? Vinaweza ukajieleza? Wako umemweka wapi? Kumjua. Esther anakaa wapi? Paulo anaandika anasema, watoto wangu wadogo, natamani Kristo akae ndani yenu kwa wingi. Ndani umjue kwa kiwango ambacho hata ukipita kwenye magonjwa bado unasema anayeugua ni mwili, roho yangu iko salama. Ifike kiwango cha kupita huna chochote, unasema pasipo mwili nitamuona Bwana. Siwezi nikamwacha Yesu kwa sababu ya chipsi mayai, kwa sababu kukosa pesa. Nitadumu katika imani maana namjua. Ili kipimo cha kumjua kinapimwa kwenye vipaumbele ulivyojiwekea kwenye maisha. Hamjambo. Muulize mwenzako, kipaumbele chako cha kwanza hivi kweli ni Mungu? Msifuatishe namna. Nilieleza wakati fulani kwamba namna ni nini? Namna ni mfumo unaoyatawala maisha ya dunia hii usio wa kimungu. Mfumo wa maisha ya kawaida. Nisikilize. Mifumo iko ya aina nyingi. Hata malezi yako ya aina nyingi. Ndio unaotutofautisha. Unaweza ukaandika hivi: mfumo ndio unaotutofautisha sisi ni wa namna gani. Kinachotutofautisha ni mfumo, system. System. Hebu muulize mwenzako, mfumo gani unaenda nao wewe leo? Tawala maisha ya watu. Kuna mifumo inayotawala ibada za watu. Kuna mifumo inayotawala mahubiri ya wahubiri. Kuna mifumo inayotawala kada mbalimbali. Anasema mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Nia ni eneo la nafsi linaloshughulika na maamuzi, kunuia, kuazimia, maazimio, makusudio, ndio eneo la nia. Anasema mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Na zikisha geuka, Biblia ya Kiingereza inaeleza, inasema nia, inaeleza, inasema ni mind, akili, ufahamu. Wapenzi katika Bwana, semeni amina.
Amina.
Mwambie mwenzako haya yanatuhusu.
Haya yanatuhusu.
Ili tupate kwenda viwango vingine.
Ili
Nataka nikuambie, eneo hatari kuliko yote kwenye maisha yako ni eneo la ufahamu. Eneo la ufahamu. Nia. Na nilifundisha wakati fulani hapa habari ya nia. Nia, eneo linaloshughulika na maamuzi, linaloshughulika na mipangilio ya maisha yako. Anasema mfanywe upya eneo la nia. Na hili linafanywaje upya? Kufanywa upya mind. Nia zinafanywa upya kwenye akili. Biblia inasema kwenye Petro, kama watoto waliozaliwa sasa yatamanini maziwa ya akili, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu, ikiwa mmeonja. Sikiliza wapendwa, mnatia aibu kama umeonja vitu vizuri alafu unatema. Mcheke mwenzako, mwambie hivi vitu vitamu vinatemwa? Muulize, vitamu vinakataliwa? Muulize, sasa kwa nini unakataa mambo matamu namna hii? Nia inalishwa neno la Mungu. Ili nia igeuke, la chakula cha akili ni taarifa. Nilishazungumza miaka mingi. Ni taarifa. Wasomi somi wakasema hivi, information is power. Taarifa zina nguvu. Na tuko hivi tulivyo kwa sababu ya taarifa tulizo nazo. Kama unataka kupanda viwango vyako, badilisha taarifa unazozipokea. Kuna watu tuko chini sana kiroho kwa sababu taarifa tulizo nazo ni taarifa za Ni taarifa za uongo. Ndio maana tunaifundisha kweli, na ukifahamu kweli itakuweka huru. Umepata taarifa itakayobadilisha mitizamo yako na maamuzi yako ya kiroho. Sikia neno hili likusaidie. Taarifa gani unayo juu ya maisha ya kiroho? Ya ufahamu. Hapo ndipo Mungu anapotaka kutengeneza watu. Na nilisema matengenezo yetu huwa yanachukua muda. Kama anasema mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, akili zenu. Nisikilize. Changamoto kubwa tulionayo leo, watu, kwa nini Mungu hapati watu wenye maarifa? Hawako tayari kukaa kwenye darasa la elimu ya kimungu. Hawamtafuti Mungu.